Ni kwamba tufike kwenye ligi kuu tuwe nini, lakini kama anavyosema, unajua kupanga ni kuchagua. Sisi kwa upande wetu kwanza tumeanza kwa kuimarisha uwanja za michezo. Tunataka uwanja huu uchengwe ukamilike vizuri na jukwaa yakamilike, then baada hapo sasa tutaangalia sasa jinsi gani sasa tunakwenda kupandisha timu ikaingia katika Premier League. Lakini kwa sasa kama tukisema tufanye haraka ya kuwa na timu kwenye Premier League, matokeo yake itakachotokea itakuwa ni timu ambayo inaitwa ni Chalinze, labda Chalinze kitu fulani, alafu mwisho wa siku Chalinze hiyo uwanja wake wa nyumbani unakuwa ni uwanja wa Taifa, au uwanja wake wa nyumbani unakuwa Ruvu, au uwanja wake wa nyumbani unakuwa Morogoro. Sasa ile dhana nzima au mahusiano mazima ya ile timu na wananchi wa Chalinze inaweza kupotea, kwa sababu wananchi wa Chalinze wanaweza kupoteza hata uwezo maybe wa kwenda kuifuata timu yao na kushangilia. Nataka tuimarishe miundombinu. Tutakapoimarisha miundombinu, sasa baada hapo sasa ni kutengeneza nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba sasa tunapata timu ambayo itacheza katika ligi kuu na uwanja huu ukiwa uwanja wake wa nyumbani. Zote. Yaani hapa, timu zote unazojua wewe ndani ya halmashauri ya Chalinze kila moja imepewa jezi. Lakini pia kusaidiana na madiwani tumekwisha fanya mashindano ya Diwani Cup katika maeneo yote, lakini pia tumeweza kuchukua hata timu za Chalinze hapa na kupeleka nje ya Chalinze ikiwa ni sehemu ya kutanua wigo wetu wa kushiriki michezo. Lakini pia tumeweza pia kusaidia vijana wa Chalinze pia nao kuonekana katika maeneo mbalimbali. Tupeleka vijana wa Chalinze katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano nakumbuka mchezaji mmoja kutoka Madega alikuwa anacheza Ruvu, yule kijana wetu wa Chalinze hapa. Lakini pia kuna vijana mbalimbali ambao tumewapeleka, wengine wanacheza katika ligi daraja la pili katika timu mbalimbali ikiwemo Njombe huko na maeneo mbalimbali ambao tumeweza kufanikisha. Lakini la msingi zaidi ambalo sisi tumekwisha fanya lakini kubwa zaidi ambalo tumekwisha fanya ni kuwasaidia kuhakikisha kwamba tuna expose talents za vijana wa Chalinze ili waweze kutusaidia kuweza kutangaza Chalinze katika ukubwa wake wa michezo.